Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutukutanisha hapa leo kwa azma moja kubwa ya kuhakikisha tunaendeleza mashirikiano ambayo tumekuwa nayo baina ya Benki ya NMB na vikosi vyetu, lakini na majeshi yetu ya Tanzania, hasa hasa katika michezo. Leo tumekusanyika kwa ajili ya jambo moja kubwa, nalo ni kukabidhi udhamini wa Benki ya NMB kwa Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania kuelekea katika mashindano maalum ya majeshi ambayo yanakwenda kufanyika katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Tuwashukuru kwa kuona mwaka huu tuje tuamshe pia Zanzibar. Majeshi wana kazi nyingi, lakini miongoni mwao ni kuhakikisha afya zinaimarika. Kuimarika kwa afya kuna mambo mengi ya msingi ya kufanya. Moja ni michezo. Tunaamini wananchi wakiona majeshi wanacheza watajua pia ni kudumisha urafiki ambao tuko nao baina ya jeshi lakini pia na raia. Benki ya NMB imekuwa mshirika mkubwa wa BAMATA katika mashindano mbalimbali, na leo hii tunaendelea ushirikiano huu kwa kukabidhi vifaa vya michezo vyenye thamani ya shilingi milioni 15 kwa wenzetu wa BAMATA ili kufanikisha mashindano yajayo. Na vifaa hivyo naomba nivitaje: jezi 144 za mipira ya football, jezi za mpira wa wavu yani volleyball 112, jezi 80 za mpira wa pete yani netball, pamoja na tracksuit 30 kwa ajili ya viongozi. Ni imani yetu kwa vifaa hivi na kwenda kuwa chachu kubwa ya kufanikisha mashindano haya, na tunaamini kuwa yatakwenda kuwa mashindano mazuri yenye ushindani unaostahili na kuhakikisha yanaleta tija kubwa katika uimara wa kimichezo kwa timu zetu za majeshi ambazo zitashiriki katika mapambano haya. Kipekee kabisa kukupongeza kwa kazi kubwa mnaendelea kuifanya kama Baraza la Michezo katika kuhakikisha michezo inakuwa kipaumbele katika majeshi, lakini pia nyenzo muhimu za kuendeleza kuhimiza umoja na ushirikiano, lakini pia upendo baina ya majeshi pamoja na wananchi, lakini baina ya majeshi na majeshi. Nitumie nafasi hii kipekee kabisa kukuomba ufikishe pongezi zetu za Benki ya NMB kwa Mkuu wa Majeshi Jenerali John Jacob kwa uongozi wake thabiti ambao kwa hakika umekuwa ni chachu ya uimara wa michezo ya majeshi kwa hivi karibuni. Ni katika kipindi chake ambacho tumeshuhudia michezo mbalimbali kama hii ya majeshi ambayo inakwenda kuanza, lakini pia kumekuwa na mashindano ya CDF yaliyomalizika hapo nyuma na hata mashindano ya golf CDF yanayokuja hivi karibuni. Na habari njema ni kwamba kwenye michezo yote hii, kwenye mashindano yote hii, Benki ya NMB imekuwa mshirika mkubwa na imekuwa inadhamini michezo yote ambayo inakuwa inaendelea kwa majeshi.
Kwa niaba ya mkuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na idara maalum za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kamati tendaji ya Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania, nipende kutoa shukrani zetu za dhati kwako na kwa mkuu wa NMB, mkurugenzi mtendaji wa NMB na uongozi mzima wa benki ya NMB kufuatia tukio hili la leo la kukabidhi vifaa vya michezo ambavyo vitatumika katika michezo yetu ya BAMATA. Benki ya NMB imekuwa ikituunga mkono mara kwa mara katika shughuli mbalimbali kama walivyokwisha waeleza, lakini umekuwa muhimili mkubwa sana katika kwa sisi kufanikisha michezo mbalimbali. Hakika udhamini huu tunaopokea leo hii au ambao tumeshapokea leo hii kutoka katika benki ya NMB ni mkubwa na utaendelea kusaidia moja kwa moja timu zetu katika maandalizi na ushiriki wa mashindano ya Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania BAMATA 2025. Aidha, udhamini huu unaenda kupunguza sehemu kubwa ya gharama za uendeshaji wa mashindano yetu. Tunawashukuru sana. BAMATA kupitia wanachama wake ambao ni kanda ya Ngome, kanda ya Jeshi la Kujenga Taifa, kanda ya polisi, kanda ya magereza, Kanda ya uhamiaji, kanda ya zimamoto na uokozi, pamoja na kanda ya idara maalum ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambao kwa kiasi kikubwa sisi tumekuwa tukifanya kazi nanyi pamoja katika shughuli nyinginezo zikiwemo za kibenki, lakini nanyi hamjatuacha nyuma, mmekuwa bega na bega, bega kwa bega na sisi katika kufanikisha au kutushika mkono katika michezo yetu mbalimbali.
Subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata habari nyingine kama hizi. Pia usisahau kulike na kushare.